Au anaweka tu
Ananiambia mdomoni, kwa sababu siku ya kwanza alivyoniwekea mdomoni ikabidi ning'ate. Sasa nifikiri labda ananiwekea labda ning'ate au nifanye, kwa hiyo ikabidi ning'ate. Alinipiga sana makofi. Alinipiga makofi. Akaambia using'ate. Unaijua pipi? Kwa sababu alikuja kabisa na pipi yake. Kwa sababu ukifanya hichi kama anakulengesha kama pipi, nakupa zawadi. Inyonye kama unavyonyonya pipi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikana na mimi naanza kugaini anavyosema vile vya kunyonya. Kwa hiyo nilikuwa nainyonya. Mwisho wa siku hata zile kende zake, sijui unanielewa nikisema kende,
korodani.
Korodani zake nikaa sasa nataka ni tena nizifanyaje, zinyonye. Lakini kwa bahati mbaya mtu kama hujazoea hiyo issue, hujazoea bana, bado mtoto mdogo. Kwa mwisho wa siku unaweza mwisho wa siku kama umemng'ata. Kwa sababu ukimng'ata bahati mbaya sikio utapigwa sana, na sikio hata kama zawadi aliyokuandalia ile atakunyima, kwa sababu ukufanya kwa ustadi ambao yeye amefanyaje, ameutaka. Kwa mwisho wa siku mimi ikawa naendelea hivyo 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 hivyo, na akawa ameniambia kwamba hichi kitu ndio tunachofanya hapa. Ukija kumwambia mama yako, alikuwa ananiambia yani alikuwa ananitisha vikali. Unajua mtoto mdogo bwana akiwa anatishwa hata uongee nini huwezi kuongea kwa sababu unatishwa, kwa sababu unajengwa ukiwa bado mdogo pia unatishwa vile, kwa ngumu sana kuongea. Utashtaki wapi wakati unaambiwa kabisa ukiongea nitafanyaje, naweza nikakuchinja. Unasikia unaambiwa kabisa, unasikia watu wanachinjwa wanakufa, sasa mimi nitakufanya hivyo sasa. Kwa akawa amenitisha. Kwa na mimi sasa ikawa siku ya kwanza hivyo, labda siku ya kwanza ikuendelea vizuri, akawa siku ya pili ndo kaida yake. Sasa akawa sasa ananyonya ananyonya, mwisho wa siku hadi yeye mwisho wa siku anapata raha sasa. Kinyonyo mwisho wa siku mpaka zinatoka, anatoka nini? Anatoka zile mbegu. Anatoka zile mbegu. Kwa mwisho wa siku ana enjoy mwenyewe, ana enjoy. Basi na mimi imefika hatua kwa sababu ile kitendo ushaona kila siku kinajirudia kinajirudia, kwa na mimi nakuwa nakifanyaje kama nakitamani. Kwa siku kama siku labda hajaja na eli nikamgongee, kaambia baba mimi nafanyaje? Nataka. Sasa akawa anafurahi sasa, he huyu sasa ndo sasa akawa ananipenda. Kuna wakati mimi babangu mpaka anakufa, amekufa mwaka mmoja na nusu, lakini nilikuwa natambua kwamba babangu alikuwa na upendo gani kwa mtoto. Babangu yule mzazi alikuwa na upendo, ana upendo na mimi kiasi kama alikuwa ananipenda baba Kambo. Baba Kambo alikuwa ananipenda sana kwa sababu yeye nilikuwa nafanya hicho kile nini, kile kitendo. Alikuwa ananipenda kiasi cha
Ilifika mahali wewe pia ukawa unaona raha kufanya vile.
kwa sababu nilikuwa naona raha, kwa sababu kama kitu una kisha kwa mwendelezo na ushaona kitu, kwa sababu uoni, yani wewe uoni hasara na ujui hasara zake. Kwa hiyo utabidi ugeni ufanye hivyo, na mwisho wa siku ukitambua kama hichi kibaya afu unatishwa vile vile, kwa hiyo mwisho wa siku unaona usheka sehemu ya nini, sehemu tu ya maisha. Kama afu kumbuka ni kijana mdogo, kwa maana miaka 4 kama 5 humo, kwa hiyo ni kijana mdogo sana. Kwa mwisho wa siku ikawa imeenda imeenda hivyo imeenda. Sasa nakumbuka siku moja sasa ni kwa sababu nilipigania sana swala kwenda wapi? Kwenda shule. Nilikuwa napigania sana. Mama mwisho wa siku akawa ameniandikisha darasa la kwanza, kwa sababu nilianza chekechea, mwisho wa siku darasa la kwanza. Sasa nakumbuka ilikuwa darasa la kwanza, japokuwa ilikuwa anafanya hivyo labda kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara tatu mara nne, lakini ndio desturi yake ananifanyia hivyo, ndio desturi yake. Sasa hiyo siku nakumbuka nilikuwa ndo naanza darasa la kwanza, ni kiufupi sina hata miezi 3 au 4 nishaanza darasa la kwanza. Siku hiyo nimelala, akawa amekuja sasa. Sasa siku hiyo alikuja kwa staili nyingine kabisa. Alikuja sasa na chupa yake. Zamani kwa kuna sasa hivi ya mafuta nazi haya mengine yamekuja, lakini kwa zamani kwa kuna mafuta ya nazi. Kuna kopo lake, siwezi kutolea mfano, lakini tofauti na ile kopo lake. Yamejaa vizuri. Akaja nao mpaka pale. Sasa mimi nishavaa nguo za shule tayari. Kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kwenda shule. Akawa amenivua zote zile nguo. Akaniambia kwa nini hujaoga? Nikamwambia mama, baba mimi nishaoga ndio maana nimevaa nini? Nguo za shule na kuelekea shule. Akaniambia, akanikaripia sana, nenda kaoge. Mimi nikatoka nje, nikasema baba nataka nifanyaje? Nikaoge, lakini mimi nishaoga, lakini akasema bado hujaoga. Kisha nikaenda nikatoka nje, nikaenda nikafanyaje? Nikaenda nikaoga. Nilipooga niliporudi nikamkuta baba bado yupo chumbani pale. Akaniambia hebu njoo hapa nikukague, niangalie kama huku umeoga au hujaoga. Sasa unajua kwa mtoto ni kawaida kwa sababu yule ni mzazi wako, alafu yani huwezi kudoubt au huwezi kwa nini. Yani mzazi lazima atakuangalia bwana kama mtoto umeoga au hujaoga. Lakini kwa ujaji wa yule mzazi ilikuwa ni tofauti.
Alikuwa ananiangalia sijaoga sehemu za makalioni, akawa ananichungulia kabisa, anachukua huku, kwani hujaoga huku? Hebu kwa nilete ya mafuta nikupake huku. Akachukua ile mafuta misili ya kumbonyeza kama wanaofanyaga tu kwa tomato, wanaofanyaga. Si unaelewa tomato inavyominywaga?
Kukamulia.
Ehe, kukamulia. Akawa sasa ananikamulia. Amenikamulia kwenye makalio, makalio yote akawa amejaa nini? Amejaa mafuta kiasi cha kwamba makalio yote yakawa yanang'aa, akawa ameyapaka vizuri. Na kaumbile kangu kalikuwa kadogo tu. Ehe, niseme hata kusema labda kusema labda akavutiwa tu na maumbile yangu, mimi mwanaume. Yani ndio hivyo nasema masuala ya kishirikina bwana. Mwisho wa siku akawa amenipaka, akawa siku ya kwanza kufanikiwa kuingiza uume wake na kujaza ndani. Kwa akawa amefanya tu nusu nusu juu kwa juu. Siku ya pili ikawa tena hivyo hivyo, ikapita siku ya tatu, siku ya tatu ndo kabisa ikawa kama shimo limetengezwa nini? Limetengenezwa shimo. Aka sasa akawa ananifanyaje? Ananiingilia hivyo. Kaniingilia sana, kaniingilia kiasi ya kwamba akawa ananiingilia kwa mwezi labda mara tatu mara nne, akawa ananiingilia kwa mwezi mara tatu mara nne. Mwisho wa siku kaenda mpaka nilipofika darasa la tatu. Nilipofika darasa la tatu sasa nikawa unajua ile issue kama baba yako labda amesafiri, alafu wewe ushazoea kuingiliwa vile. Nika sasa nachukua hata watoto wenzangu, nachukua nawaita twende nyumbani tukacheze. Sasa nikienda nyumbani kucheza mimi na kama na yani si nisemaje, na mimi sasa nakuwa nachukua ile mafuta kama kaida yangu napaka, alafu naambia njoo njoo, naambia mtoto mwenzangu, nambinulia. Sasa watoto unajua utoto na wenyewe na wengine ndio hivyo wanashangaa. Lakini alafu sasa mama alisikia hilo issue, lakini unajua mtu kama mama yako kwa ameniamini kwa haraka haraka kawaida, yani sio kawaida. Sasa siku mama sasa akawa amefanyaje? Akawa ameniona kwanza kabisa akawa ameniona nakohoa. Na akawa ameniona nakohoa. Nimekohoa. Akaniambia hii una tatizo gani? Labda una mafua, labda una kifua, kifua kienda kuchekiwa kifua. Nikachukuliwa tu dawa tu, unajua bwana uwezi mtu kama unaumwa mafua huwezi ukaenda moja kwa moja hospitali kwa sababu haya ugonjwa tu wa mafua ni kawaida sana. Kwa mwisho wa siku akawa amenipa tu dawa tu za mafua hivyo hivyo. Sasa akawa amesikia tatizo lingine la nini? La juu ya kuingiliwa. Sasa akawa anasikia tu tetesi kwa mtoto wako, hajasikia kama mzazi mwenzie ndo anashughulika hivyo, ila huyu mtoto wako tabia mbaya, anachukua watoto wenzake, anaenda anafanyaje, yeye ndo anaforce wafanyaje, wamuingilie. Kwa hiyo kwa mzazi kwa kweli ilikuwa ni fedhea sana, kwa sababu kama umezaa mtoto wa kiume ambao unajua unamwamini kama mtoto wa kiume huyu ni rijali, alafu mwisho wa siku na ukoo hujui kabisa michezo ikaianza ikiwa mapema. Kwa wewe unaona fedhea kwanza kwa kumuonya, lazima umuonye mtoto wako. Lakini mama alikuwa anaogopa sana kunionya. Ananiambia bwana, tabia yako naisikia sio nzuri, acha tabia hii. Sasa ajui kama mimi nishapata madhara kiasi gani na ye mtu wake karibu, yeye ndio kanisababishia nini hayo madhara. Kwa mwisho wa siku akawa ananiingilia yule baba hivyo hivyo ananiingilia, lakini mama mwisho wa siku akawa sasa amezisikia sasa hizo, akasema hebu anza siku ataka, unajua.